Kwa sababu najaribu kuangalia kile kinachotajwa Mwakasege kanishtaki ama Martha kanishtaki. Ninapoangalia kile ninaona kuna kitu zaidi ya mashtaka wanaonishtaki, aidha kwa Google wenyewe ama kwa serikali imeamua itumie watu wa dini kunisurubisha. Narudia tena, kile kinachotajwa kwamba Martha Mwaipaja amenishtaki au Mwakasege amenishtaki YouTube, aidha ni YouTube wenyewe, Google wenyewe wameshajua huyu mtu kwa pale Tanzania hakuna uovu tutakaouchomeka ambao hata ulipua, kwa hiyo huyu tumlipue. Au ni serikali iliyoua mtoto wangu inatafuta uhalali wa kunisurubisha kwa kusema hata viongozi wa dini wanamlalamikia. Hao ni watu ambao nikikuelezea tu hapa utajua kabisa, utajua malalamiko ambayo Google, YouTube wanayaonyesha kwamba wamelalamika hayahusiani kabisa na wanacholalamikia. Sasa nisikilize, kile wanachokilalamikia nikufafanulie tena. Wanachokilalamikia kinasema kwamba ni copyright claim, ni copy, nilichukua kitu cha Mwakasege kwenye ile clip walioifuta. Mimi nakuhakikishia ile, asante Mungu, unajua njia ya muongo ni fupi, njia ya ubaya ni, yani mwisho wa ubaya ni aibu tu. Mimi kuchukua clip ya Mwakasege kuweza kufafanua tofauti na anavyokuwa ameelekeza ni kitu ambacho nimetamani siku nyingi sana, ili nifafanue tofauti ya kwamba huyu mtu anawaelekeza hivi, lakini Biblia imeelekeza hivi, tufuate njia ya nani? Nimetamani siku nyingi sana, ila sijawahi kukata kipande cha Mwakasege. Sijawahi. Ila nimetamani siku nyingi nyingi, ila sijawahi kukata kipande cha Mwakasege. Sijawahi. Sijawahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa najua wakati mwingine ukichukua kipande ka uongo fulani, ushetani fulani anaoupanda kwenye fahamu za watu, alafu ukafafanue kwa maandiko. Maandiko haya yanataka hivi, mwanadamu angefika hivi, angepita hapa. Unajua kabisa watu wangeelewa sana, ila sijawahi. Kile kipande nilichukua kwenye akaunti ya kijana yule aliyekuwa anaongea kama Mwakasege, tena kwa njia ya screen record, tena sikuchukua YouTube, nilichukua Facebook. Nataka mjue pana jambo zaidi ya malalamiko ya Mwakasege kwamba nimechukua copyright yake. Chuma chuma, nondo nondo, ije lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena kusema hakuna mwanadamu asiye upande mmojawapo. Hakuna mwanadamu ambaye watu wawili ama jamii mbili tofauti zitakuwa kinyume, ama watu wawili watakuwa kinyume, watakuwa na utofauti, na mwanadamu watatu asiwe upande mmojawapo. Kimya kina maneno. Hakuna kimya kisicho na maneno. Mtu yeyote asiye upande wako kwa sehemu kubwa anakuwa yuko kinyume chako.
Mtu yeyote asiye upande wako waziwazi kwa sehemu kubwa anakuwa yuko kinyume chako. Tupo hapa na tunaendelea kwa namna mbalimbali tunazoendelea. Vile ilivyokuwa, kama ulikuwa na seti hii ilikuwa sawa tu, iliyo na tatizo ni hiyo nyingine. Bila kujalisha hapa tulipo, hivi tulivyo, tunaendelea katika hali gani, ila nikujulishe kwamba kwa machozi yoyote, kwa maumivu yoyote utakayoendelea nayo, kadri siku inavyosogea, unafahamu Mungu ametaka, ameruhusu haya ili atafute njia ya kuwaonyesha watu wabaya ambao ungeambiwa huyu naye ni moja wabaya wanaokutafuna, usingekubali kwa gharama yoyote. Ungeambiwa kwamba huyu naye ni mbaya ambaye hutekeleza mabaya, aliwahi tekeleza mabaya fulani, usingeweza kukubali kwa gharama yoyote na ungemtetea. Kwa hiyo Mungu anaweza akawaacha watu wake kwenye kilio cha muda mrefu ili apate kuwajulisha ubaya ulikofika duniani na kiwango ama kiasi cha wanadamu walivyo na makusudi mabaya juu ya watu wengine, ambao narudia tena, hata ungeambiwa kiasi gani kwamba mhubiri huyu ni mbaya, ungekataa. Lakini pengine siku zinavyokwenda unaweza ukamwona yeye mwenyewe akionyesha namna kadha wa kadha za kwamba usinione hivi, nimewahi kuhusika na mambo mabaya kuliko unavyonitazamia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taarifa za wazi za mhubiri fulani ambaye inaonekana alipewa pesa miongoni mwa wahubiri ambao wanatajwa kwamba wako kimya, wana hekima, wao wanamwachia Mungu. Lakini ziko habari za kuaminika, ziko habari za kuaminika zinazoonyesha kwamba kuna mhubiri miongoni mwa wahubiri watajwao au wasemwao au wajisemao kwamba wao wakikutana na baya humwachia Mungu. Kuna mhubiri mmojawapo inasemekana amewahi kupewa pesa zaidi ya bilioni 1 afanikishe wazo la kumuua mhubiri fulani, afanikishe mpango wa kumuua mhubiri fulani. Iliposhindikana, alipobainika, ilipogundulikana, walifichiana kwa sababu wanazozijua wao. Ila kwa maandiko ninayoyajua mimi, mtu unayeweza ukaficha uovu wa mtu, wewe pia ni mwovu. Kwa maandiko ninayoyajua mimi, mtu unayeweza ukaficha uovu wa mtu, Wewe pia ni mwovu, ama umewahi kufanya uovu zaidi ya huo uliouona kwa mtu huyo. Ndio maana wakati mwingine wanasema acha inyeshe tuone panapovuja, kwa sababu kunyesha itanyesha tu. Maandiko yanasema hakuna lililofichwa, hakuna lililofichwa ambalo halitadhihirika. Ila narudia tena kusema, mwanadamu au mhubiri yoyote anayeweza kuficha uovu wa mtu, anayeweza kuficha uovu wa mtu, aidha mwite mhubiri mwenzie, amwite mtumishi mwenzie, amwite ni wa kanisa lake. Yaani kwa mfano mwingine ambao huwa unaonekana ni hekima, lakini mimi nikujulishe, hiyo ni ishara ya kwamba kanisa husika na mchungaji husika wote wana tabia za aina hiyo. Unaweza kukuta mtu kazaa na mke wa mtu kanisani. Unakuta mtu kazaa na mke wa mtu kanisani. Maneno yamekwenda huku na kule, mchungaji amesikia. Mchungaji anayeficha maneno yale, wewe jua ana watoto wengi kazaa na wanawake humo kanisani. Ile sio hekima na wala si swala la kuhusisha na njaa ya mchungaji kwamba pengine akiweka wazi muumini wa kike na wa kiume wale wataondoka kanisani au vurugu itakuwa kubwa. Hiyo haihusishi na swala la njaa ya mchungaji. Kwa nini unatakiwa uweke wazi uovu? Kwa nini maandiko haitaka uovu uweke wazi? Jibu ni kwa sababu tiba pekee ya mtu aliyefanya uovu kuacha asifanye tena ni kuweka wazi. Usipoweka wazi, huyo mtu atakuja kufanya tena kwa mtu mwingine. Mtu akifanya uovu ukauweka wazi, unakuwa umemtengenezea walinzi, umemtengenezea ulinzi katika maeneo mengi. Atakapokuwa anaelekea tu kufanya kitu cha aina ile, kabla hajafanya, watu wengi watakuwa nasema hapo ulipo unaenda kurudia tena kile cha wakati ule. Hiyo ndio sababu maandiko yalitaka uovu wowote utakaofanywa na mtu yoyote uwekwe wazi. Kwa hiyo mhubiri yoyote anayekuwa anamfichia mtu fulani jambo fulani baya, jambo fulani ovu, si tafsiri ya kwamba ana hekima. Tafsiri yake ni kwamba amewahi kushiriki jambo baya kama lile au zaidi ya lile. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie, ukatili uliomo duniani sasa ni zao la waovu kuficha maovu ya watu wengine, ya waovu wenzao. Uovu ukiwekwa wazi, uovu wa mtu ukiwekwa wazi. Kwa mfano, nimesema mara kadhaa hapa kanisani mupo mnaoogopa kufanya uovu na kuendelea kuja kanisani kwa sababu najua mchungaji akisikia atasema mbele za wote. Bwana asifiwe. Kwa mfano, mtumishi wa Bwana Ombeni alifuata kitambulisho karibu siku 3 hivi 4. Alikuwa kuchukua kitambulisho Makete mahali fulani. Sasa hapa kanisani Ni vigumu sana, wengi wenu mnaogopa kutenda uovu kwa sababu najua nikitenda mchungaji atanisema mbele za wote. Na ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Zuri lolote utakalolifanya mimi nitalisema mbele za wote, na baya lolote utakalolifanya mimi nitalisema mbele ya wote. Kwa sababu gani? Hii Biblia na vitabu vya historia tunajifunza kwa mazuri au mabaya walioyafanya watu. Na maana ya kwamba sisi ni taa au ni nuru ya ulimwengu, tafsiri yake kwamba sisi ni viumbe tunaotakiwa kuonyesha baya ni lipi na jema ni lipi. Ni kwa sura gani jambo hilo ni baya, ni kwa sura gani jambo hilo ni zuri. Kwa hiyo kitendo cha kuweka wazi ubaya wa aina yoyote automatically kimeweka uoga wa watu kufanya ubaya. Na uoga wa watu kufanya ubaya basi imepelekea kuwa jamii ambayo mtu akiamini hatajutia kule kumwamini. Kwa sehemu kubwa anajua huyu ni sawa na nilivyomwamini, huyu atafanya kama nilivyomwamini. Lakini muhusika unafanya kama ulivyoaminiwa, si kwa sababu unaogopa yule mtu uliyekutana naye kule nje, ni kwa sababu unaogopa nikifanya vibaya huyu mtu akienda kusema haya mambo yakajulikana kanisani, mchungaji atasema ule ubaya hadharani. Kwa hiyo nataka ufahamu, kwa mujibu wa maandiko, mhubiri anayeficha uovu wa mtu awaye yeyote, huyo mhubiri wewe muite Mwakasege, jua ni muovu. Muite Gwajima, wewe jua ni muovu. Muite Lusekelo, wewe jua ni muovu. Muite Kakobe, wewe jua ni muovu. Mhubiri yoyote yoyote atakayeficha uovu wa mtu yoyote, wewe jua ni muovu. Hiyo sio hekima ya wahubiri ambayo Biblia ilitaka wahubiri wawe nayo. Kama ni hekima ni ya Mungu muhuni, Mungu mzungu, Mungu mbwa wa Ulaya, Mungu kenge wa anayetokea kwa wazungu. Kama kuna mhubiri anakuambia kuficha maovu ya watu, kuficha swala ni kwamba kuna njia za kumwambia mtu uovu, kuna njia za kuambia watu uovu wa mtu. Lengo liwe kusema uovu wa mtu ni kujenga jamii husika, lakini lazima jamii iwe inajua huyu aliyefanya, sababu za kufanya, alilenga nini, alikutana na, alipata nini au alikosa nini kwa uovu ule, ndipo itajifunza. Katika kitu pekee Biblia haikuweka mfano wa hivyo, ni kufundisha mtu aliyefanya uovu kwa mafumbo. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi, bali ukisikia bali aziungamaye. Kuziungama ni kuitangaza sawa na ulivyoifanya. Sasa afichaye tu hatafanikiwa. Wewe unayeingia wa pili kumfichia una tatizo kubwa zaidi. Wewe ni tafsiri ya kwamba unayo makubwa kuliko ya kwake. Kwa sababu upendo kabisa kabisa, upendo, maandiko yanasema upendo huchukia udhalimu. Upendo wa kweli ufanyeje? Huchukia udhalimu. Kwa hiyo nimeambia haya mambo tuko hivi, tunaendelea kulia, lakini sio kulia tu, tunaendelea kuingia kwenye maeneo yanayoonekana ni ya giza kuliko. Nikwambie, upepo ulipo hapa, shida ilipo hapa, tatizo lipo hapa. Asikwambie mtu kwamba tunakokwenda mbele ni kwepesi.
Ukiona Google wanaingilia kati, YouTube wanaingilia kati, unajua hii shughuli wameiona ndani ya nchi sio ndogo. Kwa sababu najaribu kuangalia kile kinachotajwa Mwakasege kanishtaki ama Martha kanishtaki. Ninapoangalia kile ninaona kuna kitu zaidi ya mashtaka wanaonishtaki, aidha kwa Google wenyewe ama kwa serikali imeamua itumie watu wa dini kunisurubisha. Narudia tena, kile kinachotajwa kwamba Martha Mwaipaja amenishtaki au Mwakasege amenishtaki YouTube, aidha ni YouTube wenyewe, Google wenyewe wameshajua huyu mtu kwa pale Tanzania hakuna uovu tutakaouchomeka ambao hata ulipua, kwa hiyo huyu tumlipue. Au ni serikali iliyoua mtoto wangu inatafuta uhalali wa kunisurubisha kwa kusema hata viongozi wa dini wanamlalamikia. Hao ni watu ambao nikikuelezea tu hapa utajua kabisa, utajua malalamiko ambayo Google, YouTube wanayaonyesha kwamba wamelalamika hayahusiani kabisa na wanacholalamikia. Sasa nisikilize, kile wanachokilalamikia nikufafanulie tena. Wanachokilalamikia kinasema kwamba ni copyright claim, ni copy, nilichukua kitu cha Mwakasege kwenye ile clip walioifuta. Mimi nakuhakikishia ile, asante Mungu, unajua njia ya mwongo ni fupi, njia ya ubaya ni, yani mwisho wa ubaya ni aibu tu. Mimi kuchukua clip ya Mwakasege kuweza kufafanua tofauti na anavyokuwa ameelekeza ni kitu ambacho nimetamani siku nyingi sana, ili nifafanue tofauti ya kwamba huyu mtu anawaelekeza hivi, lakini Biblia imeelekeza hivi, tufuate njia ya nani? Nimetamani siku nyingi sana, ila sijawahi kukata kipande cha Mwakasege. Sijawahi. Ila nimetamani siku nyingi nyingi, ila sijawahi kukata kipande cha Mwakasege. Sijawahi. Sijawahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa najua wakati mwingine ukichukua kipande ka uongo fulani, ushetani fulani anaoupanda kwenye fahamu za watu, alafu ukafafanue kwa maandiko. Maandiko haya yanataka hivi, mwanadamu angefika hivi, angepita hapa. Unajua kabisa watu wangeelewa sana, ila sijawahi. Kile kipande nilichukua kwenye akaunti ya kijana yule aliyekuwa anaongea kama Mwakasege, tena kwa njia ya screen record, tena sikuchukua YouTube, nilichukua Facebook. Nataka mjue pana jambo zaidi ya malalamiko ya Mwakasege kwamba nimechukua copyright yake. Pana jambo la zaidi, aidha la YouTube wenyewe ama la serikali inatafuta propaganda ionekane watu wa dini wameshtaki, kwa sababu sehemu nyingi ambazo mtu mwenye haki anapotafuta kuuawa, anapotafuta kuhalalishiwa madhila na mambo fulani mabaya kutendeka juu yake, huwa wanawatumia wanaoonekana ni wenye haki. Wanawatumia wanaoonekana ni wenye nini? Wenye haki, ili waonekane hao wameshtaki. Waseme unaona sasa serikali mlikuwa mnasema tuna matatizo, na nyie mbona anakabili na watu wa dini, na kwa hiyo yeye ni mwenye haki peke yake, ili watu wote sasa waungane kwa pamoja kumsulubisha yule mtu, wale waitwao wa serikali na wale waitwao wa dini. Jambo ninalokujulisha, kwenye clip ambayo YouTube wameiondoa, Sikuchukua kipande cha Mwakasege kwenye clip ambayo YouTube wameiondoa. Sikuchukua kipande YouTube, wala sikudownload kile kipande, nili screen record. Nina uhakika kabisa kama yule kijana hajafuta kile kipande, kiko kwenye akaunti ya yule mtoto. Kwa sababu kile kipande sikuchukua kwamba Facebook kwenye akaunti ya Diana na Christopher Mwakasege. Nilichukua kwenye akaunti ya yule kijana. Wa kulalamika ilikuwa lalamike yule kijana kwamba copyright yake. Ameenda kulalamika Mwakasege. Mwakasege angelalamika kwamba mimi sipendi kukosolewa, mimi ndo Mungu na waamuru YouTube, mimi Mungu wa wanafaraga na machokora, kwa sababu Mwakasege ni kiongozi wa watu wasio na malezi, wasio na msingi wa imani, ndio wanaowalea. Mahubiri, uzuri wa mahubiri sio ufundi wa maandiko. Uzuri wa mahubiri, maana ya mahubiri ni uimara wa unaowahubiria, matokeo juu ya wanaohubiria. Angenishtaki kwa kusema mimi Mungu wa dunia, mimi Mungu wa wanafaraga, Mungu wa machokora, kwa sababu asijiite Mungu wa sisi wote, ni Mungu wa machokora, majitu yasiyojiuliza, miaka nenda miaka rudi, anayahubiria hayabadiliki, hayamfikii hata yeye. Wala tunatakiwa tukue tumfikie Kristo katika yote. Hata huyo mwalimu anabaki ni yeye mwenyewe tu mwalimu, mwalimu, miaka inakwenda, mwalimu yuko yule yule mmoja, hawamfikii hata yeye mwalimu, hawamfikii hata yeye. Wanakusanyika miaka yote, anawaambia nendeni mkaangaze kwenye dini zenu. Wanafika kule wanamulikiwa matako ya waimba kwaya, mwenyekiti wa faraga anaanza kuota anakuwa na ukimwi. Unamkuta kesho na kesho kutwa sio mwenyekiti wa faraga tena, sio mwana faraga, hawana moto tena, wameangaziwa makalio ya waimba kwaya. Sisi tumekaa faraga miaka miaka, nimeona faraga wote tulioacha kwenye faraga, hakuna ambaye anaendelea kwa kuonesha kwamba ameokoka. Wengi wamo vilabuni, wengi wamo kwenye kwaya za kawaida, ni malaya tu wa kawaida. Kwa sababu Biblia, nilikwambia Biblia ni kibao elekezi. Kaeni kikundi fulani mseme sisi tunaamua kutengua hii Biblia, hatutaifuata, tunapita huku. Kule ilikosema mtaumia, wewe jua mtaumia. Kama Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, mimi nitakuwa baba kwenu na kati yenu nitatembea. Ukibaki pale kwa kiburi chochote, kwa shauku ya kutaka uwe na kundi kubwa la watu kusikiliza, utaumia, au wale wanaokufuata wataumia. Mwakasege angenilalamikia kwa hayo kule YouTube. Kuna watu wanasema inawezekana email yake imedukuliwa. Angelalamika basi ajitokeza ajibu. Unajua mimi sio mtu wa hovyo kama ambavyo mtu ananichukulia. Sio wa hovyo. Ninapoongea kwa nini usitoke mtandaoni na wewe? Kwa nini wanasema kwa nini usimtafute kwa simu umuulize? Hawa niwaulize hawa. Jibu kwa unayeniangalia popote. Hawa nina mashaka nao, hawa nina mashaka nao, hawa kwa vyovyote vile, lile genge lililoua mwanangu, hawa na wachunguza. Hiyo ndio mjue hao. Ndio mjue. Said Hussein Mansur, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, Hakuwa mtoto wangu bila kushirikisha watu wa dini. Hiyo ndio mjue. Serikali haikuwa mgogoro wa kutafuta kuniua mimi na familia yangu. Ulianzia kwenye dini mwaka 2001, 2011. Pale ndipo ambapo aliyekuwa mkuu wa wilaya Norman Sigara alipopelekewa malalamiko mengi na viongozi wa dini, alisema mbele yangu na mbele za watu, akasema, Mbarikiwa, unahitaji ufinywe kidogo. Huyo ni mkuu wa wilaya. At that time nilikuwa ni mtu ambaye sikosoi chochote hadharani cha serikali. Nilikuwa ninakosoa wizi wa maaskofu na wahubiri, kuambia watu toa ubarikiwe, wakati wao wanaombea maombi hewa. Hao viongozi wa dini ndio waliotembea kwenye ofisi mbalimbali, ofisi mbalimbali. Pesa zingine bila shaka mliona miaka 2017 18 kwa waliokuwepo. Wanakwenda kushtaki kwa mkuu wa mkoa, wanamtumia ujumbe, mkuu wa mkoa ana forward ujumbe. Mgogoro ulianzia kwa wanaoitwa viongozi wa dini. Mimi siwezi kumpigia simu unayemwita Mwakasege. For sure, kutoka ndani ya moyo wangu ninaposema acha inyeshe tuone panapovuja, mimi nazidi kupuliza mbosho. Nazidi kunuiza ile haki ya Mungu ipite kwa mtu yoyote ambaye kwa namna yoyote alihusika, ajikute tu anaropoka ama kuchukua hatua kama hizi. Hatua kama hizi wanachukua kina Mwakasege, unasema mbona kama unatokea? Mbona kama unatokea? Si wadudu gani wale ambao moto ukizidi unamuona mmoja mmoja roto? Nini? Kitu gani kile kinafanyikaga? Joto likizidi mahali au kama hatari, sio ni kitu gani kinakuwa kimefanyika? Sio nini, sio panya buku, sio ndezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kitu fulani, kuna wadudu fulani wakikutana na kitu fulani yaweza mshindo au hatari, unakuta mmoja mmoja huyo anataka kujiponya. Nadhani panya pia. Unaweza kuanzia panya tu, panya kama unalima mahali, unalima, anaanza kugundua tu kabisa kwamba hapa nafumaniwa. Mara umezikuta zile karanga ambazo alikuwa amehifadhi mahali. Anakuta tu ti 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 ti. Kama walikuwa wamejificha mahali, unakuta wanaanza kupiga hesabu, huku tunafikiwa huku. Huku tunafikiwa huku, si maana ya kwamba tumejificha. Huku tutafikiwa huku. Unakuta mmoja huyo, huyo, huyo. Mwingine anasikia huyo huyo. Hapa kuna shughuli, unakuta mwingine unajua wameisha. Cheke, cha una akametoka, Itakuwa wapo mwisho wa siku unaanza kukaa standby. Ninakula miogo yangu hivi. Nakula miogo yangu hivi, lazima nivimalize. Sisi tuliolima kwenye maeneo ambayo nini panya akila miogo shina zima inakuwa chungu. Sisi tuliokaa vijijini sisi. Kwa hiyo tulipowakuta panya kwenye mashamba, tulihakikisha tunafyekelea mbali. Kwa hiyo unamtegea tu, ukiona wa kwanza liu, umemaliza, kengine kakishao umeenda mbali yako fyu, kengine mwisho wa siku unakaa penye shimo pale pale. Unakaa penye shimo, unalima, unalima hako kameruka, unatulia. Mpaka amani ya moyo wako inajua kwenye shimo humu sasa unaenda unakwangua kabisa mle. Kwenye shimo humu sasa wameisha humu. Na ule unajipongeza kabisa, huenda miogo yangu sasa nitakulapo miogo mitamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi huwezi kusema nimpigie simu Mwakasege mhubiri. Siku moja Homera huyu aliwahi kusema sijui uje tuonane, ila njoo tuonane siku ninayokutana na wachungaji. Hapo ndio tuonane nikusikilize shida yako. Nikasema Migututu, mijambazi. Yaani unikutanishe na majambazi. Serikali yenyewe na jeshi lako siwaamini, ndio mlioua mtoto wangu. Unikutanishe na majambazi ninaojua kwa sehemu kubwa mliomba ushauri kwao ili kutekeleza mauaji ya mtoto wangu. Maria, mimi ninachojua nyie mko kwenye sherehe. Utawala wenu unaimarika sana kwa damu za watu wema. Endeleeni tu kusherehekea baba, mimi siji. Mimi siji huko nako niita huko. Na najua hamna dhamira yoyote ya kujutia. Zaidi ya yote mnataka nikaribie na mimi nipeleke kichwa changu ama cha mke wangu nacho muondoe, kitu ambacho siogopi jambo hilo, ila sitaki mnidharau. Sitaki muniue mkiwa mnanidharau. Nataka muniue mkiwa mnafahamu. Wakati nyie mnasema kuua mtu ni kawaida, kufa kwa mtu ni kawaida, mtu kufiwa ni kawaida, natokea mwanadamu mtakayesema kufa kwa mtu Mungu hapendezwi nako, ni chukizo kwa Mungu, sio kawaida na haitakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mwakasege yeye angenitafuta kwamba bwana, hiyo email wamedukua, sio mimi. Hiyo sio mimi. Yuko kimya. Email inasema analalamikia nimetumia kipande cha video yake. Hamna. Hamna. Hata YouTube kama sio wao walioombwa na utawala huu, kama sio wao warudie kuangalia kile kipengele. Warudie, hawatakikuta kwenye akaunti ya Diana na Christopher Mwakasege. Hawatakikuta humo. Jambo la pili kuhusu Martha, hiki ambacho amekuja kufuta mwaka huu, niliongea mwaka jana. Niliongea mwaka jana. Alafu haina kipande chochote cha Martha, chochote. Ni ile klipu niliyosema Mbarikiwa afafanua tena kwa nini alisema wimbo wa Martha wa usipigane mwenyewe na wimbo wa Boni Mwaitege maisha si ni foreni, kitu cha aina hiyo. Ile inayodaiwa ni strike au copyright. Sikuchukua kipande cha Martha mle ndani. Hakimo kipande cha Martha mle ndani. Hapa tatizo liko wapi? Ni YouTube walipiga konyagi? Ni huyu aliyeandika email ya YouTube walipiga konyagi? Ni kama RCO na RPC na mwendesha mashtaka. Mwendesha mashtaka anasema, RPC anasema na RCO kesi ya uchochezi. Mwendesha mashtaka anakuja anasema kesi ya uongo. Hapo mmoja alipiga konyagi. Hapo mmoja alipiga kachasu hapo. Alipiga gongo. Kati ya YouTube na kina Mwakasege, nani alipiga gongo? Sababu hawa jamaa mimi nahakikishia, acha inyeshe. Acha inyeshe. Mhubiri yoyote anayeficha maovu ya waovu, asiyeongea uovu wa waovu, mimi nakuhakikishia mhubiri huyo ni mbaya kuliko unavyomjua. Ni mbaya kuliko unavyomuona, ni mbaya kuliko anavyosemwa. Naomba soma Zaburi 50 kidogo hapo. Zaburi 50 kidogo. Soma hapa Zaburi 50. Anzia mstari wa 16.
Pointi kubwa iko 18. Kinaanzia 16 pale.
Zaburi sura ya 50 mstari wa 16 anasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako?
Ndio. Ndio.
Maana wewe umechukia maonyo.
Wewe umechukia, wewe umefanyaje?
Umechukia maonyo.
Wewe umefanyaje?
Umechukia maonyo.
Hebu rudia kidogo. Unaona Albert anasema jamani, kama mchungaji kosa lake ni kusema kenge, sui, kunguni. Anasema Yesu alitajwa kwamba Beelzebuli. Alienda kushtaki YouTube. Kwa sababu hilo lingine la Mwakasege kusema nimechukua copyright yake, kipande chake, hapo ni konyagi hapo. Kama kweli yeye mwenyewe anasema nimechukua kipande chake, ujue jamaa huyo anapigaga gongo. Wairuhusu ile video irudi tena. Sijajua kama kuna mtu aidownload hii ya Mwakasege ya juzi. Hiyo clip tutaipublish Facebook kule. Mtu yeyote aifuate kule Facebook kule. Ila haina copyright ya kipande cha Mwakasege ile. Sisi tuliokuwa tunaonya vimahubiri ambavyo nyuma yake vina makusudi ya kumweka mtu mwema kwenye hatari na maumivu. Ndio tunasema my dear, vimahubiri hivi wakati kuna mtu analia hapa, mbona vina ishara ya kwamba nyie ndio mnaochochea mabaya kwa mtu mwema kwa Mbarikiwa? Kwa sababu uhubiri kabisa ni kutetea anayeonewa. Nitakusomea maandiko hapo utaelewa. Uhubiri kabisa ni kuwa upande wa anayeonewa, ni kuwa kinyume cha wadhalimu, kuwa kinyume cha wabaya. Huo ndio uhubiri. Mimi natukanwa na wangapi mtandaoni? Wangapi wanaotoa clip wanasema mpelekeni Mirembe? Wangapi? Nimemshtaki nani? Nimemshtaki nani? Kwa sababu nachosema mwacha aseme, mimi nitasema kile ninachojua ni haki. Mwisho wa ubaya ni aibu. Mwisho wa haki na ukweli ni heshima na amani. Kwa hiyo wewe umechagua kumtukana Mbarikiwa, unamwona ni mwovu, unasema kwanza hata hajawahi hata kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue pia huyo Mungu anayesema sijawahi kuwa mtumishi wake sio huyo wa kwako wewe katili huyo, sio huyo wa kwako mwe huyo. Mimi Mungu ninayeamini ni Mungu, ni yule anayejali kuumia kwa mtu. Kwa hiyo mimi nikishajua unasema mimi ni kichaa, Mbarikiwa ni kichaa, apelekwe Mirembe. Nasema ni saa ya shetani. Ni wakati wewe sema tu unaloweza kusema. Ila mimi baya utakalokuwa unamtendea mtu, mimi nitaendelea kusema hili ni baya, hii ni baya. Sasa kina Mwakasege ndio ambao Biblia inawaambia u nani wewe utangaze sheria yangu? Kwa sababu uliposikia maonyo ulichukia, ulienda kushtaki YouTube. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio tabia za hawa jamaa hawa. Wana vitu wanavyoringia nyuma. Wanafanya maruerue kwa sababu anajua hakuna atakayewagusa. Ukiwagusa wao vita ya rohoni ni kukushtaki. Hawa ndio waliochongea hawa kwa serikali kuua mwanangu hawa. Mimi naambia twendeni tuacha inyeshe. Acha inyeshe. Hakuna aliyofichika alitadhihirika.
Hapa ni wanasikia mshindo, ni kama jamaa anatufikia huyu. Huyu jamaa ni kama anatufikia huyu. Hakuna lililofichika, halitadhihirika, halitakuwa wazi, halipo. Wasiwasi ni akili. Mimi sijanyosha. Sema akina Mwakasege nyie, akina Mwingira, akina Kakobe, mmehusika kuua mtoto wangu. Sijanyosha hayo. Sijanyosha. Ila nasema kwa mujibu wa Biblia, ukiona mtu analia, mimi kwa Biblia ninayoijua, hata kama hana hekima, lazima uwe pamoja na anayelia. Maliza kwanza mgogoro wa kile kinachomliza, ndipo uanze kumwambia ndugu, huna hekima. Jina la Bwana barikiwe. Hiyo hata kabla ya Biblia baba zetu waliishi hivyo. Hata kama aliyeibiwa ng'ombe ni mchawi, akisema tu mje maso, jamani tumeibiwa huku, tumeibiwa, walikuwa wasimami ng'ambo, wewe ni mchawi, halali yako kuibiwa, wewe ni mchawi, wachawi ni halali yenu, ndio wakufundile, wamekufanya ulichotakiwa, wewe mchawi. Hapana, hapana, hapana. Baba zetu akisikia, hata kama ni kwa mchawi kafiwa, nalia nimefiwa, walianza na kilio kule kule wanakwenda. Bwana asifiwe. Sasa sio hawa sasa wanakimbilia huna hekima. Hamna, hamna, hamna. Kwa hivyo vyote vile unanufaika wewe na hicho kinachoendelea. Na kwa mujibu wa Biblia na yale niliyosema, Said Hussein Mansur asingejua injili ni nini. Neno injili yenyewe alitoa wapi? Alitoa wapi injili? Alitoa wapi? Injili alitoa kwa kina Lusekelo. Alitoa kwa hawa kina Mwakasege, ndio aliyomwambia huyu ahubiri injili. Lazima, lazima mimi nasema twendeni tu moto uendelee. Hakuna chuma kisichobadilisha muonekano wake kikipata joto la kutosha. Acha ili joto liendelee. Acha ili joto liendelee. Tutaona tu vitu vinatuna. Tutaona tu vitu vinatuna. Wewe ni nani ambaye hutakiwi kuonywa juu ya mabaya unayofanya? Who are you by the way? Kwa jambo gani hasa? Watu hao nao wajaza viwanjani tafikiri msukule. Maybe hata Diamond anajaza anapakiwa na kwenye jeneza. Kwenye mipira wanajaza. Hiyo sio tafsiri. Diamond na vichupi vyake na umaraya wake, tusiongee umaraya kisha tutushtaki YouTube. Come on, pumbavu nyingi zikufikie. Yaani hiyo mimi swala la kwamba unajaza malaya malaya viwanjani, hilo ndio tukupasishe kwamba wewe ni mhubiri mzuri. Hilo hapana. Watisheni watu baada ya mimi kuondoka. Mimi nikiwepo duniani sitaupima uhubiri kwa wingi wa watu. Nitaupima uhubiri kwa usahihi wa mtu hata mmoja unayemuongoza. Ndio. Mtatishiaga watu mimi nisipokuwepo. Yaani mimi huwezi kusema umepass, hautakiwi uambiwe maovu kisha unakusanya misukule inajaa uwanjani. Sembuse misukule yenyewe unataka kuifumbua akili kwamba injili sio hiyo. Injili sio hiyo. Injili ni kitu kinachokugonga, unachagua kimoja, aidha umpige mawe aliyehubiri au ubadili njia zako na tabia zako. Injili sio kitu cha kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Hawajaanza kenge hawa kuhubiri injili, alianza Yesu Kristo. Kila Alipopita watu aidha waliwaza kumuua ama waligeuka, walitubu na kuacha njia zao mbaya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Paulo anasema niliwahubiria ili waache kutenda matendo yao ya kale, wafanye sawa na injili ninayoihubiri. Bwana asifiwe. Yohana anasema zaeni matunda yapasayo toba, yaonekanayo mmetubu. Anzeni kuonyesha tabia, mwenendo, uvaaji, upakaaji, minywele inayoonyesha nyie mmetubu. Una mijitu ya kuzimu furu inaweka minywele iliyotolewa sadaka kwa mashetani kule kwa Wahindi. Wewe upo tu, mimi ni mhubiri mzuri, wewe mimi nakwambia wewe ni wa kuzimu. Ili kwao watu wajulishe kabisa kwamba hii minywele ndio mapepo yenu. Watu wameitoa kule kama mzigo, haiwasaidii. Wewe ndio unaenda kuchukua unalivaa. Unabandika na mikope, unaweka na mikucha ya shetani. Kimshirika chako kiko furu devil, furu shetani. Uko huku mitano unahangaisha watu. Mimi ni mhubiri mzuri, pumbavu. Mhubiri mzuri kwa misukule. Na hiyo msiseme ninaongea na wachokonoa, nataka mtoke. Msidhani hapa naongea na wachokonoa, nataka mtoke. Nataka mtoke. Ropokeni, unganeni, wahubiri wote unganeni, muongee juu yangu, nitawasambaratisha. Jina la Bwana barikiwe. Kuna mshirika inaiga sura yote ya shetani alivyo. Hiyo ndio unayoihubiria. Yaani shetani alivyo wenyewe ndio picha yao. Limeweka mikucha mpaka hapo, limekuja. Yaani wewe mhubiri unatuhubiria sana masomo ya kwenda mbinguni. Wewe ni wa rohoni, rohoni kwa mishetani. Neno lihubiri lenu ni shetani. Otherwise mapepo ni tabia zinazoonekana nje kwa mtu. Huyu mtu ni kuangalia tu suruali uliyovaa. Maandiko yamesema mwanamke, suruali usivae nguo impasayo mwanamume. Tayari wewe una mapepo, kwa sababu mapepo ni tabia za shetani juu ya mwili wa mtu. Ubaya wote wa shetani. Wewe uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Yeye anajua kwani alikuumba kwa rangi ulionayo. Wewe unachukua dawa, unakunywa, ubadilishe sura, ubadilishe nywele. Upo Bwana asifiwe, naenda mbinguni, mbingu ya mizimu, mbingu ya mashetani, mbingu ya mashetani. Maandiko yanasema kazi ya Bwana haina makosa. Yeye aliyekuumba na nywele za kipilipili anasema amekuumba kwa mfano wake, anasema amekuumba kwa sura yake. Na ndio maana anasema mnaiga tabia za mashetani, kwa sababu kwa taarifa yenu wazungu ni malaika walioasi, ndio mishetani yenyewe. Usione vile wanavyochora katuni, wakichora Mungu wanachora mzungu, wakichora shetani wanachora Mwafrika. Na wewe unaishi Afrika, sisi mashetani. Kumbe ile mijamaa inajaribu kugeuza mambo, yenyewe ndio mishetani. Na ndio maana inaamini dhuluma kwenye nchi nyingine kutengeneza watu wao, na ya nchi yetu inaamini dhuluma kwa watu wao itengeneze nchi za nje, kwa sababu imegeuzwa akili. Wewe Na mijitu furu kuzimu, furu la kuzimu. Mwanamke yoyote uliyeweka kope umemwiga shetani kama alivyo. Wewe ni la shetani. Limeweka kope, si limechonga nyusi, limeweka mikucha iko hapa, limevaa kisuruali, utafikiri mavi yamegandiana na kweli kinakwenda hivi. Si kishirika cha mhubiri, kishirika cha mapepo, mwana wa ibilisi, mwana wa joka. Majoka tu nyie, majoka tu nyie. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sisi tuliona na nywele za kawaida, sisi hatujaokoka eh? Tuliona nywele za kawaida hatujaokoka eh? Tuliona nyusi zetu za kawaida hatujaokoka eh? Tuliona kucha za kawaida hatujaokoka eh? Yaani sisi ndo wapagani sisi. Tumenyoa, hatujaweka vioo. Kwa hatujaokoka sisi, hatujaokoka sisi. Hatujaokoka. Mimi ndo ninachosema, lazima unapo define mtu hajaokoka, unajua unaongelea Mungu yupi. Kuna Mungu ambaye alitaka vile alivyokuumba ndivyo uonekane. Cha kuongezea, ongezea maji tu, oga, nyosha nguo zako, fua nguo zako, tokelezea mitaani, funikwa na vazi lake na utukufu wake na haki yake, na mtu awaye yote hata kudharau. Una midudu unayoita waumini akina Martha Mwaipaja, utafikiri kinywa damu, mikucha iko kule, kimepaka paka vya kupaka, mara kimevaa kisuruali, kinafanya mazoezi ya kupigana wakati kinaimba sipiganagi mwenyewe. Mazoezi ya nini haya? Upiganagi mwenyewe. Huyo Mungu ndo aliyeandika, aliye mwenye email Martha Mwaipaja Martha at Gmail. Huyo Mungu ndo mwenye email Mwaipaja Martha at Gmail, ndo aliyeshtaki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema wewe una nini hata utangaze jina langu, sheria yangu? Ulipoonywa ulikataa maonyo, ulikataa maonyo, ulikimbilia YouTube, ulikimbilia serikalini, ulikimbilia polisi. Mimi munishtaki, mimi niko tayari kuwa na mikesi zaidi ya 1000, ila hamtabadilisha kukemea ubinadamu duniani. Hamtabadilisha. Haiwezekani kwa msaada wa mishetani yenu mizungu. Wema wote ni kimwili, mabaya yote ni kiroho. Pumbavu. Yaani mema yote unayofanya mtu, mema yote, mema yote, kila jema unalofanya hicho ni kimwili, huko ni kuhamishia vita kwenye mwili. Unafiki wote, ubaya wa moyo wote, hila yote, hicho ndio kiroho. Hautufike mahala kwa sababu watashtaki, serikali iko nyuma yao, YouTube wako nyuma yao. Tufike mahala tunywe. Sio mimi, mimi nitaongea mpaka siku ya mwisho. Yaani mimi ni wale ambao nitaongea mpaka dakika ya mwisho. Nitakuwa nikipinga udhalimu, nitakuwa nikipinga mauaji, nitakuwa nikipinga uonezi, nitakuwa nikipinga kumtendea mtu vibaya, nitakuwa nikipinga kwamba hata kama Mungu hayuko, lile usilopenda kutendea wewe usimtendee mtu mwingine. Hilo ni baya. Popote nitakapoliona nitapinga, nitapinga. Tumieni kantimbo, nitapinga. Tumieni jeshi la polisi yote, nitapinga. Muitumie mahakama, nitapinga. Fungeni kifungo cha maisha, nitapinga. Nitapinga mabaya, iwe ya mhubiri, iwe ya rais, iwe ya waziri, iwe ya mkuu wa mkoa. Ubaya wa aina yoyote, utapeli wa aina yoyote, wizi wa aina yoyote, dhuluma ya aina yoyote, mauaji ya aina yoyote yatakayotendwa na mtu yoyote.
Usinitishe. Nadhani una timu. Una timu ya kuniataki mimi? Mimi sio kenge wa Marekani. Mimi sina hila na mtu na mwanadamu. Mimi nikujibu nimekujibu, nisipokujibu nimekujibu. Hiyo ndio uelewe. Na usidhani mtu yoyote utakayeamua kuinuka Mbarikiwa wewe ni kichaa wakupeleke Mirembe, usidhani nitakujibu. Mbarikiwa kile ukimsema anajibu. Sikujibu kenge yoyote. Haya.
Una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi,
Unasikia hiyo neno hilo? Ulipomwona nani?
Mwivi.
Ulipomwona nani?
Mwivi. Ulikuwa radhi naye.
Ulimfichia siri, ukaona jambo lile dogo, ulikuwa radhi naye.
Ukashirikiana na wazinzi.
Ukashirikiana na watu gani?
Wazinzi.
Wale wote wakakuona mwema, ukaona na wewe ni wazuri tu, hamna tatizo. Kikubwa neno la Mungu na injili mioyoni mwao. Na ile injili inatoa ubaya. Neno la Mungu inatoa ubaya ndani ya mtu. Yesu asifiwe. Nimekwambia mwanzoni, ukimwona mhubiri anaficha uovu wa muovu, ujue yeye ni muovu. Ukimwona mhubiri anaficha uovu wa muovu, mhubiri hasemi wazi wazi huu ni uovu kwa muovu, ujue yeye pia ni muovu. Hiyo sio tafsiri ya kwamba ni hekima, hiyo sio tafsiri ya kwamba ni neno la ndo injili. Injili ni kupiga, ni kumulika kila litendwalo na kulifafanua. Hili ni zuri, hili ni baya, hili ina faida 1 2 3, hili ina madhara 1 2 3. Hiyo ndo kazi ya neno la Mungu. Hiyo ndo kazi ya mhubiri. Ukiona mhubiri anasema kuto kusema maovu ya muovu ni hekima, jua hilo lenyewe hilo ni malaya. Hilo lenyewe hilo jambazi. Namaliza kusema acha inyeshe tuone panapovuja. Haya yote acha yaendelee, tutajua mengi. Mimi mbona naona ni kama wanajitokeza.